Mzee Kamba. Mzee Kamba Films on YouTube. Welcome.
Wewe ni nani? Na kwa nini ulikuwa unanifuatilia?
Tafadhali naomba unifungulie bro, tuongee zaidi. Mi si mbaya kwako.
Ongea na kusikiliza, sina muda wa kuharibu.
Mimi naitwa Samuel. Bila shaka wewe ni Data.
Nani alikwambia jina langu?
Sikiliza, mimi niko na matatizo makubwa sana. Nilitoka kijijini, kuna kakangu aliuliwa. Nilipofika huku nikakutana na rafiki yangu anaitwa Eunice. Eunice akasema Ako na rafiki yake anaitwa Dati ambaye ni wewe, na akaniambia nikikutana na wewe utanisaidia kujua ni nani mbaya wangu huko kijijini.
Vipi Sami? Mbona umekuja na unalia? Uko na shida gani bro?
Usiniulize bro, niko na matatizo gani. Haya yote chanzo ni wewe. Ona sasa, nyumba imekuwa kubwa, furahi sasa.
Pole sana bro, lakini hayo ni matatizo ambayo yanakumba kila mmoja wetu.
Sasa hapa sioni muda wa kupoteza, itabidi nimtafute Tiger ili aje tuonane, tupange mambo, maana naona sasa mambo yananitumulia nyongo kwangu. Hello Tiger, naomba tukutane, niko na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Shit! Kumbe ujambazi bado unaendelea hapa mjini.
Nipe simu. Nipe simu. Ah, sister, toa simu.
Acha nikutolee.
Basta, mimi sichekeshi, nipe simu. Tulia wewe, tulia. Pesa, hauna pesa?
Hakuna.
Sasa sikia. Ole wako ukitoka hapa alafu nikusikia yaani nipite mtaani huko nisikie unasema sema habari zangu. Nitakunyoosha sawa? Manu. Tembea. Tembea mi.
Oya bro. Sikiza nikwambie, mimi naitwa Eunice na sijawahi kuibiwa na mtu yeyote tangu nizaliwe. Nipe simu yangu.
Oya, unajikuta nani labda? Sikia, mimi wasichekeshi. Yaani mimi ndio nunda wa mtaa, mimi wasichekeshi. Fanyaje? Potea. Sister, potea.
Oya. Bro, leo umekutana na teja mwenzako. Nipe simu yangu.
Sawa, tosha.
Lete. Na siku nyingine ukinikuta, nione kama kituo cha polisi. Ondoka. Potea.
Da! Na huyu mwanamke anaonekana hajiamini kweli. Huyu Eunice huyo.
Vipi brother, mbona uko kimya sana?
Huyo dada namfahamu. Haya, niambie nikusaidie vipi?
Nataka unisaidie kutrack mawasiliano ya hawa watu ili wakiwa wanaongea mazungumzo yao niyasikie huko.
Ni sawa, hilo linawezekana, lakini kwa sasa sitakusaidia. Kuja kesho ama kesho kutwa tuone tutafanya nini.
Ni sawa, siwezi kupinga. Hii ninachohitaji ni msaada wako tu, maana sina msaada mwingine zaidi yako.
Toa shaka juu ya hilo, wewe nenda.
Asante bro, nashukuru sana.
Sikiliza bro, kwa haya matatizo ambayo yanaendelea, unafikiri Samuel utampata kirahisi kweli?
Hata mimi nilikuwa nimekaa hapa najiuliza sana, tutampata vipi Samuel?
Alafu Tega alisema atakupigia simu, hivyo alikupigia kweli?
Hicho kitu mimi najiuliza kwenye akili yangu na sipati jibu. Kwanza Samuel ako mjini, na kitu ambacho ukijui huko mjini kuna bibi yangu, na wakati Samuel akijua kuna bibi yangu, sijui kama atamfanya nini.
Ina maana pia wewe uko na mke?
Ndiyo, mimi niko na mke, lakini mke nimemwacha mjini. Huku nimekuja kwa sababu ya kazi tu.
Da, lakini hakuna shida, sababu Samuel hajui mke wako anafananaje.
Da. Lakini Samuel ako na akili kubwa sana bro. Tuangalie namna ya kufanya bro, ili tumfikie Samuel.
Sawa bro, kwa hilo sina usemi, maana kama ni mke wangu tayari nishampoteza kwenye maisha yangu.
Usijali, niko na mpango.
Mpango upi huo?
Vipi? Mko na jipya gani?
Tiger, tumekuja tukuna mazungumzo na wewe.
Okay. Zungumzeni, niko hapa nawasikiliza.
Nimekaa na nikafikiria, huko mjini kuna mke wangu, na Samuel akijua kama mke wangu ako huko anaweza mfanya kitu kibaya sana. Sasa nimefikiria bora tuende mjini.
Kama mke wako yuko mjini, basi haina shida, maana Madam Dolly nimeongea naye saa hii, na kwa sasa nataka nikaonane naye. Kwa hiyo msijali na usiwe na shaka.
Kwani kila mkiongea Madam Dolly, Madam Dolly, huyo Madam Dolly kwani ni nani? Alafu huyo huyo Madam Dolly anafanya misheni zote zinafeli kwa sababu yake. Huyo si mtu bwana, Madam Dolly. Lakini Tiger, sijaongea kwa ubaya. Au unasemaje Manizulu?
Hata mimi nasema hivyo pia, maana misheni zake sisielewi kabisa, ni za kimama kabisa. Hasa misheni gani ambazo anatoa mpaka siku zingine huyu jamaa bibi yake amekufa. Misheni zingine sisielewi mimi za Madam Dolly.
Okay. Sasa sikilizeni. Wacheni nikaonane na yeye sasa hivi, alafu nitawaletea majibu.
Sikiliza bro, Madam Dolly misheni zake ni za kitoto sana. Angalia basi, ametupatia mission kwamba Samuel anafika kwake. Tumeenda kusubiria sisi mpaka tukachoka, Samuel hajafika kwake. Alafu ni misheni gani hizo?
Hapo cha kufanya, kama Tiger itashirikiana na Madam Dolly, sisi tuende mjini bila kuwashirikisha, kwa sababu itakuwa misheni zao ni za kitoto sana.
Madam, muda.
Unajua mi sijaelewa kuhusu Samuel, maana hii kazi naona kwangu inakaa ngumu, na siku zote sijawahi kufanya kazi nikaiona ikiwa na ugumu kiasi hiki, lakini kwa hii naona kama ina utata kwangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Samuel aliniambia anakuja na hakufika kabisa. Kwa sasa hivi nikimpigia simu hapokei simu zangu.
Na maana aligundua mtego wako?
Sijajua, na ndio maana nimekuita ili tusaidiane kimawazo.
Nisikilize wewe. Hapo ina maana amegundua mtego wako. Kwa hiyo cha kufanya uingilie timu huko huko mjini. Ama unasemaje?
Sawa, maana hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Kwa hiyo tutaanzia wapi? Maana wewe ndio mtaalamu wa kule mjini.
Sikiliza, unajua Manzulu yuko na mke wake mjini?
What?
Ndiyo, na anahofia Samuel kumjua mke wake, anaweza pia akamfanya kitu kibaya.
Okay, itabidi Manizu atangulie mjini na sisi tumfuate nyuma bila ya kuchelewa.
Okay, haina shida. Wacha mimi nikaongee na Manzulu. Alafu kumbuka na kufanyia kazi yako, lakini sio bure. Nahitaji maokoto.
Mshahara tena kwa kazi ipi ulionifanyia? Sikia nikwambie, fanya kazi yangu kwanza na ikikamilika mshahara baadaye. Have a good day.
Nakusikiliza Tiger.
Unatakikana uanze safari ya kuelekea mjini, na sisi tuko.
Mbona ghafla hivyo Tiger?
Kama unavyojua mke wako yuko mjini na Samuel yuko mjini pia, na inaonekana huu mtego wa kutaka kumuua ameugundua.
Madam Dole amekwambiaje?
Madam Dole amesema tuelekee mjini, tuende tumsake Samuel, lakini inabidi wewe utangulie na sisi tuko nyuma tunakuja. Na mwenzako yuko wapi? Maana yeye ndio nitaambatana naye kuja huko.
Nimemwacha nyumbani. Kuhusu hizi taarifa nitampelekea.
Okay, sawa. Lakini kuwa makini na hiyo safari yako, maana Samuel yuko huko na wewe ndo unaenda. Inawezekana Samuel amekuwekea mitego humo njiani. Kwa hiyo akili kichwani.
Rafiki yangu, yule data nilimuona, lakini haikuwa rahisi hivyo, kwa sababu anaonekana ni mtu mbaya sana.
Kwani imekuwaje? Maana tangu jana nakutafuta na sikupati.
Yule jamaa alinitarget. Nilivyokuwa namfuatilia, kumbe yeye alikuwa anajua. Akaenda akajibana mahali. Nilipofika tu, sijui hata alinipiga wapi yani. Yaani nimeshtuka, yani nimefika kwa nyumba yake, yani hata sijielewi kabisa. Sasa nimelala hapo, asubuhi ndo amekuja tukaongea vizuri hapo, akanifungua, maana alikuwa amenifunga funga hata mikono amenifunika. Sijui yani sielewi ilikuwaje yani. Lakini nimeongea na yeye akasema anaweza nisaidia niende kesho. Akanisaidia.
Da, huwa yuko hivyo. Lakini hata hivyo, huyo ni mtu mzuri sana kwa usalama.
Basi sawa. Hivi tangu tuachane uliolewa pengine? Maana kila nikikuuliza unasema haujaolewa. Sasa nishangae kama hauna bwana. Mtu mzuri kama wewe. Ah, niambie ukweli bana, kama uko na shemegi mimi nijue. Unajua wewe ni rafiki yangu. Pokea simu rafiki yangu, mbona unaniangalia kwa uoga? Si rafiki yako tu, hata usiwe na wasiwasi, mimi rafiki yako.
Hello baby.
Hello.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kazi yangu mimi nimemaliza. Kwa hivyo sasa niko njiani. Naandalia chakula kizuri ambacho kinaweza kikafurahisha moyo wangu.
Vipi rafiki yangu, mbona sikuelewi? Ama siku hizi umeamua kunificha kabisa? Yaani mambo yako yawe ni yako, yani yasiyo.
Acha nikwambie ukweli rafiki yangu. Mimi nishaoleka. Na huyo nilikuwa naongea na yeye ndiye mume wangu. Alikuwa ameenda kijijini, aliitwa na rafiki yake, kulikuwa na kazi walikuwa wanaenda kufanya.
Basi sawa, lakini we ni msiri sana. Naweza muona basi huyo shemeji yangu, ama hauna picha zake? Ah, nisaidie nawe kidogo tu nimuone, kwani mimi nitamfanya nini? Nionyeshe bwana, nionyeshe kidogo tu.
Kama ni picha za mume wangu, basi acha nikuonyeshe.